21. Tumefika mahali hapa, tumefanya maombi kwa siku 21. Sasa maombi yamekwisha, tunatakiwa tufanye nini? Na maombi tulikuwa tukifanya mahali hapa, tuliambiwa ni maombi ambayo yanatengeneza mwaka, maombi ya kutengeneza mwaka 2025 ili mwaka huu uwe mwaka mzuri kwetu. Tuliambiwa kwamba shetani unapoanza mwaka yeye huwa anawahi, anakutengenezea wewe mwaka. Sasa kama wewe hutawahi na wewe ukatengeneza mwaka wako vizuri, adui anakuwa amekuwahi. Ndio maana wakuta wakati mwingine mtu kwa mwaka mzima anakuwa ni mtu wa kulazwa kila mwezi, yeye ni wa kuumwa. Yaani ukianza mwezi huu, kwa sababu shetani anakuwa ameshakupangia kwamba huyu kila mwezi lazima augue na alazwe. Shetani anakupangia kwamba kila mwezi. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma sana, kama miaka 10 iliyopita, sio 10, miaka 10 na kitu iliyopita, wakati bado niko mkoa wa Simiyu, nilikuwa ni mtu, kuna kipindi tokea kila mwezi ilikuwa lazima nilazwe. Nilikuwa nikiugua malaria. Nilipokuwa nikiugua malaria, napewa dawa ya kwanza, dawa nyingine, lakini lazima nikalazwe, nitundukiwe drip ya kwinini ndipo nipone. Kwa hiyo shetani alikuwa ameshapanga kwamba huyu kila mwezi, akawa amesha mipango yake kwamba huyu kila mwezi lazima augue. Yaani ile jambo lilikuwa linanisumbua sana, lakini nikaja nikagundua kwamba kumbe shetani huwa anatuanzia kuanzia mwanzo wa mwaka, anaanza kupangia. Mimi ulipofika ule mwanzo wa mwaka nikamwahi shetani, nikamwambia Mungu, sitaki tena kuugua hii malaria, sitaki tena. Ninachokitaka, nataka uzima. Mwaka huu sitalazwa, sitaugua malaria, kuanzia sitaugua kabisa. Niliomba mwaka huu, nilitengeneza mwaka wangu na kutoa sadaka. Tangu kipindi hicho mpaka leo sijawahi kunywa dawa malaria, kuugua malaria. Dawa ninazokunywa za malaria labda wakati wa ujauzito napokwenda kule kliniki napewa zile dawa za malaria ndio nakunywa, lakini sijawahi kunywa. Sasa ni mwaka wa, nafikiri umeshafika mwaka wa 20. Sijawahi kufanya nini? Kunywa. Ni kwa sababu niliamua nilijua kabisa shetani napofika mwanzo wa mwaka huwa anatupangia mipango. Kwa hiyo nikautengeneza mwaka. Na sisi tulijua hivyo, tukautengeneza mwaka wetu. Kwa hiyo adui alivyo mjinga, anaweza ukaona kwamba mwaka sasa siku 21 zimekwisha, lakini sioni chochote. Mbona sioni nilichokiomba? Wengine wameshuhudia kwamba Mungu amenifanyia hili kwa yale maombi, Mungu amenifanyia hili, Mungu amenifanyia hili, lakini mimi sioni. Mwana wa Mungu, jua kwamba umekwisha kutengeneza nini? Mwaka. Kipo ambacho Mungu amekifanya. Shetani kazi yake ni mwongo. Kusema shetani ni baba wa uongo. Huwa siku zote anatengeneza uongo ili uone kwamba hakuna kitu ambacho Mungu amekifanya. Lakini kwa maombi haya ya siku 21 kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amekifanya. Haleluya. Mungu amefanya kitu kikubwa sana kwa mwezi huu. Kwa hiyo usije ukadanganyika, na hupaswi kukaa na kubweteka na kuona kwamba nimeshamaliza maombi, sasa mimi nifanye nini? Nikae. Ndio maana nimesema tunafundisha leo kwamba tunatakiwa kufanya nini baada ya maombi. Watu wengi wanapomaliza maombi wanafikiri sasa tumemaliza, turudi kwenye mambo yetu. Mwingine anarudi kwenye upagani, anakuwa mpagani kama mpagani mwingine. Haombi, hahudhurii ibada. Si unaangalia hata leo ni mfano mzuri. Wale watu walikuwa kuja kwenye maombi walikuwa wanajaa mpaka kule mwisho, lakini leo hawapo. Ni kwa sababu wamefanya nini? Wamemaliza maombi, hawajui cha kufanya. Hawajui kwamba wanapomaliza maombi kipo kingine cha kufanya ili maombi yao yajibiwe. Kwa hiyo mtu anapomaliza anabweteka, anajua nimemaliza sasa, sitaki kusoma neno, anakuwa hana muda wa kusoma neno. Lakini wakati anafanya ile maombi ya siku 21 alikuwa muda wote yuko kwenye neno, anajifunza neno, muda mwingi anakaa anaomba. Lakini anapokuwa anamaliza maombi sasa anabweteka. Shetani anamwambia, umeshamaliza maombi, rudi kwenye mambo yako, rudi kwenye shughuli zako. Kweli unatakiwa urudi kwenye shughuli zako, lakini hutakiwi utulie.
Hutakiwi ubweteke ujue kwamba sasa nimemaliza. Hapana, huo ulikuwa ni mwanzo, tunaweka mwaka mwanzo. Kuna kitu cha kufanya zaidi. Haleluya. Lipo jambo ambalo la kufanya zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa tujue ni kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya. Hebu tusome katika kile kitabu. Tuna mambo mawili, nitazungumzia mambo mawili ya kufanya. Tusome katika kitabu cha Isaya 30, Isaya 30:15.
Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumainia, lakini hamkukubali. Bali nyinyi mlisema, la, maana tutakimbia juu ya farasi. Basi ni kweli mtakimbia tena, sisi tutakimbia juu ya wanyama waendao upesi. Basi wale watakaowafuatia watakuwa wepesi.
Haleluya. Tunaona kwamba hapa jambo la kwanza tunataka kuwa nalo ni kukaa katika utulivu. Jambo la kwanza tunachotakiwa kufanya ni kukaa katika utulivu. Tumemaliza maombi, inatupasa tukae katika nini? Utulivu. Tuwe watu tulie, tuwe katika utulivu. Hapa Biblia inasema ya kwamba na nguvu yenu na nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Nguvu zenu zitakuwa katika kufanya nini? Kutulia. Kwa hiyo unapomaliza maombi, ndio maana nasema wengine wamemaliza maombi, wameacha kuja kanisani. Unaona tumekwisha maliza. Wamemaliza maombi, hawajui sasa ni wakati wa kutulia. Kuna wakati wa kutulia ili Mungu aweze kusema. Haleluya. Umeshaomba sasa. Sasa umeomba, unakurupuka, unatoka. Mungu hajasema na wewe, wewe unakurupuka, unaondoka. Ndivyo siku 21 zimekwisha. Mungu hajasema na wewe, unakurupuka, unaanza mambo yako. Huna muda wa kukaa na Mungu. Huna muda wa kukaa na kutulia. Kwa sababu Mungu anataka akuone umetulia ili aweze kusema na wewe. Maana Mungu anasema katika nini? Utulivu. Unapokuwa umetulia, unatafakari mambo ya Mungu, unamwabudu Mungu, Mungu ndipo anasema na wewe yale ambayo uliomba siku 21, Mungu anakujibu. Na Mungu ana njia nyingi ukiwa katika kutulia za kukujibu. Anaweza kujibu kwa njia ya neno. Umetulia, umekuja kanisani sasa umetulia. Siku ya Jumatano kama leo, yamkini wale ambao hawakuja, majibu yao yalikuwa ni leo. Unatakiwa utulie, usikilize Mungu anasema nini. Maana Mungu anaweza kukujibu kwa njia tofauti tofauti. Anaweza kukujibu kwa njia ya neno, anaweza kukujibu kwa njia wazo kutoka ndani, anaweza kukujibu kupitia mtu mwingine. Mtu anasema na wewe, anazungumza na wewe, kumbe ndiyo jibu lako. Kwa hiyo ndio maana anasema ni vizuri ukaa katika kutulia, uwe msikivu sana, utulie sana, maana huwezi ukajua ni wakati gani hapo Mungu anakujibu. Wakati mwingi tunakuwa tunaomba, tunakuwa kwenye maombi tunaomba, lakini tunapotoka kwenye maombi kwa sababu hatujui tunatakiwa tuwe watulivu, tutulie. Kwa hiyo majibu yetu yanapokuja tunapishana naye. Unasema nimeomba mwaka mzima lakini Mungu hajanijibu. Lakini kumbe Mungu alisema na wewe katika ibada. Ulikuja ibadani siku ya Jumapili, Mungu akasema na wewe. Kwa sababu Mungu huwa anatuma neno kwanza. Anakupa neno. Lile neno ndilo linakusaidia. Haleluya. Mungu huwa anakupa neno. Anapokujibu, unapoomba Mungu, kabla hajakupa kile kitu, atakupa neno. Sasa wewe umekuja katika ibada, hauna utulivu. Yaani hauna utulivu, sijajibiwa, sijafanya hivi. Huna utulivu, ya Roho Mtakatifu aseme na wewe. Huna utulivu ndani yako. Mungu anasema na wewe, lakini wewe hujasikia. Hujui kama ni Mungu amesema. Ndio maana tukae tuombe Mungu, tutulie sana, tuombe Mungu atusaidie, tujue namna gani anaweza kusema na sisi. Kwa sababu majibu yako yanaweza yakawa yako mahali hapa. Siku umekuja ndani ya ibada, Mungu anataka aseme na wewe, lakini wewe sasa Kwenye kutulia, hauna utulivu. Neno la Mungu limepita, mtumishi wa Mungu amepewa majibu yako ili akupe, lakini wewe kwa sababu huelewi, hauko katika utulivu, huwezi ukajua. Haleluya. Ndio maana nimesema baada ya maombi haya inapaswa tuwe watulivu sana, maana Biblia imesema nguvu yetu itakuwa katika kutulia. Unapokuwa kwenye kutulia ndipo Mungu anafanya nini? Anasema katika kutulia. Kwa hiyo unapotulia anatuma, wakati mwingine anatumia mtu. Ndio maana hata mtu anapokuwa anasema na wewe ni mtumishi wa Mungu, ni anasema na wewe maneno ya Mungu, ni lazima uwe mtulivu sana. Huwa mara nyingi mtumishi wa Mungu anasema kwamba kuna wakati mwingine anaweza akawa anamsikiliza mtu mtumishi wa Mungu, huwa anatulia, huwa anakuwa sio mzungumzaji sana, kwa sababu anajua yamkini kuna neno lake kwa yule mtu. Kwa hiyo pale pale anapata neno lake, kwa hiyo anakuwa mtulivu. Tukiangalia Mfalme Hezekia alipokuwa mgonjwa, alienda mbele za Mungu, akamwomba Mungu sana, akamlilia Mungu baada ya kupata habari kwamba atakwenda kufa. Alilia, akamlilia Mungu. Mungu hakumponya pale pale, alituma mtu. Haleluya. Tuna kwamba alituma nani? Alituma mtu. Tukisoma kitabu cha Isaya 38 mstari wa 5, ama kama umefika unaweza kusoma Isaya 38:5.
Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji.
Haleluya. Tunaona kwamba mfalme alipokwenda mbele za Mungu kuomba, alipokwenda mbele za Mungu kuomba, Mungu alichokifanya hakumponya pale pale. Yeye alienda ili Mungu amponye, lakini Mungu hakumponya pale pale. Alituma mtu akamwambia, nenda kwa Hezekia, mwambie nitamponya na nitamwongezea siku. Kwa hiyo alituma neno, alituma mtu akaenda akasema naye. Haleluya. Na ndio akapata nini? Uponyaji. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya maombi, umekaa siku 21, kuna jambo ambalo unaomba, kuna jambo ambalo unauliza Mungu mpaka zimefika siku 21 hujapata jibu lake. Mwana wa Mungu, hebu kaa katika kutulia. Yamkini Mungu anaweza akatuma mtu kwa ajili yako ili upate majibu yako, lakini kama hutakaa katika utulivu, huwezi ukapata majibu yako. Kama utakaa kwenye utulivu, unaweza kusoma neno, kumtafuta Mungu, kukaa kwenye ushirika na Mungu. Haleluya. Ili kwamba upate nini? Majibu yako. Maana Hezekia alipoomba, alituma mtu kwa ajili yake. Kuna mtu alituma akaambiwa nenda akamwambie. Alipokwenda akamwambia, ndipo Hezekia akafanya akapona. Kwa hiyo Mungu anaweza akalituma neno kwa ajili yako, kwa ajili ya sababu ya maombi uliyokuwa unaomba. Lakini kwa sababu hauko katika utulivu, huwezi ukalipokea lile neno. Utaona kwamba neno la kawaida sana, ni neno tu, lakini lile neno ndio uponyaji wako. Haleluya. Unaweza ukalisikia neno likasema mahali hapa, ukaambiwa sasa Mungu anakwenda kukuinua. Mtumishi wa Mungu amesema na wewe, au mtu ametumwa kusema na wewe, Mungu anakwenda kukuinua, lakini ukaliona lile neno ni la kawaida sana, ukaona yaani baada ya Mungu anipe nyumba, ananiambia anakwenda kuniinua, baada ya Mungu anifanyie hivi, yaani unakuwa unasumbuka ndani yako, unakuwa una mahangaiko ndani yako. Kama nimeomba nyumba, nimeomba Mungu anisaidie nipate labda hela kwa siku hizi 21, eti badala ya kupata hela napewa neno. Neno ndiyo hela. Haleluya. Lile neno litakusaidia kupata hizo pesa, kwa sababu Hezekia alipewa neno akaambiwa nitakuponya na nitakuongezea siku. Hakupewa nini? Uponyaji pale pale, alipewa neno. Unaweza ukapewa neno la Mungu, ukapewa neno hilo ambalo likakuinua, likakusaidia katika shida uliyokuwa nayo. Kwa ndio maana nimesema kwa siku hizi ambazo tumeomba siku 21, tunachotakiwa kufanya wakati huu unaoendelea ni kuendelea kukaa katika utulivu.
Ni kuendelea kutulia mbele za Mungu, tusitoke kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Unapohama na kutoka kwenye uwepo wa Mungu, unapishana na muujiza wako. Unapotoka kwenye uwepo wa Mungu, unapoacha kuja ibadani, unapishana na muujiza wako. Unapoacha kuomba, unapishana na muujiza wako. Yamkini majibu yako yameshakuja, lakini kwa sababu kuna kizuizi kiko pale juu na wewe hujui, unaanza kuhangaika na kusema kwamba Mungu hajibu, nimeomba siku 21, nina miaka mingi naomba, lakini Mungu hajibu. Kumbe ni majibu yako tu yako yameletwa kama jinsi ilivyokuwa kwa Danieli. Danieli alipoanza kuomba, ile siku ya kwanza tu Mungu alimjibu, lakini yalikuwa wapi? Yalikuwa mangani kule. Kwa hiyo unatakiwa ukae katika utulivu, utajua aha, muda huu wa kupambana, lazima nipambane mpaka nipate nini? Majibu yangu, maana majibu yangu yako tayari, neno langu nimeshapewa, lakini haja nani katika ulimwengu wa mwili. Ili yawe dhahiri majibu yako, ili yawe dhahiri, ni lazima upambane ili uyapate. Haleluya. Kukaa katika utulivu kuna kufanya upate majibu yako. Usipokaa katika utulivu huwezi ukapata majibu yako. Jambo la pili katika kitabu hicho hicho cha Isaya 30:15. Hebu soma Isaya 30:15.
Hivi kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini.
Yaani tukae katika kutumaini, tutakuwa katika kutumaini, yaani matarajio. Haleluya. Jambo la pili, tunataka tukae katika kutarajia matarajio makubwa. Haleluya. Kumtumainia Mungu, kutarajia kitu kutoka kwa Mungu. Unapokuwa sasa umemaliza maombi, tumemaliza maombi haya, tunachotakiwa kufanya ni kukaa katika matarajio. Tukae tukimtarajia Mungu. Matarajio ni imani. Unapomtarajia Mungu ni imani. Unakaa kwa kumwamini Mungu kwamba hili jambo Mungu amesema, nimeomba, ametuambia tuombe na mimi nimeomba. Unaamini kabisa kwamba hili jambo lazima litatokea, hili jambo lazima litafanyika. Nimemwomba Mungu anipe nyumba, lazima nitapata. Unakaa katika matarajio ya kupata nyumba. Ukishaweza kuomba usikae wala yani hakuna unachokiwaza, hakuna unachokisema, huna matarajio yoyote. Ukikaa namna hiyo huwezi ukapata. Utakuwa unaomba maombi ya siku 21, umeomba bure. Lakini unapokuwa umeomba na siku 21 zimekwisha, hebu kaa katika matarajio ya kupata kile kitu ambacho umeenda mbele za Mungu siku 21 na kuomba na kumwambia Mungu nipe, na kumwambia Mungu naomba unisaidie, nisaidie afya yangu, inua huduma yangu, wasaidie watoto wangu, saidia mwaka huu usipite bila kupata nyumba, bila kupata kiwanja, mwaka huu usipite bila kuinuliwa, mwaka huu usipite bila kupata fedha. Haya yote yanatakiwa umeweka mbele za Mungu. Sasa unachotaka kufanya, kaa katika matarajio. Unatarajia, unatarajia nini? Sasa kama wewe mwenyewe umeomba lakini huna tarajio yoyote, unasema kwa kweli sijui kama mwaka huu mimi nitafanikiwa, sijui hivi mwaka huu utajenga nyumba, sidhani kama nitajenga. Kwa hali hii ninayoiona hakuna pesa, naweza nikajenga kweli? Lakini umeenda mbele za Mungu ukamwambia Mungu nisaidie nijenge nyumba. Sasa badala ya kukaa katika matarajio, unatakiwa unasema ya kwamba lazima mwaka huu utajenga. Yaani katika kusema, kuzungumza na kusema, yaani usiseme kinyume, usiwe unatamka kinyume. Unajua unapotamka kinyume, Biblia inasema tutakula matunda ya nini? Ya midomo yetu. Hata unapoona umeenda mbele za Mungu kaomba, Mungu nipe kiwanja, lakini unasema kinyume kwamba mwaka huu hali ni ngumu, sidhani kama kuna kitu ambacho naweza nikafanya. Unaanza kujiambia sidhani kama yaani kwa jinsi ninavyoona sidhani kama nitapona. Jinsi ninavyoona hali inavyoendelea. Wewe unakuwa badala ya kuwa unatamka uzima, unatamka na Mungu unasema nini? Yaani unachotakiwa kufanya ni kutamka ni nini ambacho neno linasema. Kama neno linasema kwamba amekwisha kuponya, wewe tamka uponyaji, kiri uponyaji. Kama la Mungu anasema kwamba mtapoomba mtapewa, kiri kupokea. Yaani Pokea, lakini usikiri kinyume, usitafakari wala usiwaze kinyume. Unakaa unaanza kuwaza, hivi kweli haya maombi niliyoomba, nimeandika maombi 10, hivi nitajibiwa hata moja? Yaani unakuwa huna tarajio. Unapokuwa umeomba maombi lazima uwe na matarajio. Haleluya. Lazima utarajie. Kutengeneza matarajio ni kumwamini Mungu. Na unapotengeneza matarajio lazima uwe mvumilivu. Haleluya. Mtu ambaye ana matarajio huwa ni mvumilivu. Anayetarajia kitu huwa ni nini? Ni mvumilivu. Anakuwa ni mtu ambaye anavumilia. Tukiangalia katika kitabu kile cha Yakobo 5:7, hebu angalia kitabu.
Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, analia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Kuvumilia hata pale tutakapata majibu yetu. Anatoa mfano ya kwamba mkulima huwa anavumilia. Anapoiweka ile mbegu chini, anaotesha ile mbegu, anakuwa na matarajio. Hakuna mkulima ambaye huwa anaotesha, anapanda akisema kwamba mimi napanda sasa, lakini sijui kama nitavuna. Hivi kuna mkulima anaye huwa anafanya hivyo? Anapopanda mbegu yake, kama ni amepanda hata heka 2, huwa anaanza kupiga mahesabu ya magunia mangapi atakayopata. Ukutana na wakulima anakuambia mwaka huu nimelima heka 2, natarajia kupata magunia 200. Unaona? Yaani ameweka chini, hajui kama itaota, hajui kama haitaota. Lakini anasema kwamba anatarajia magunia mangapi? 200. Anakuwa na matarajio makubwa. Bwana wa Mungu, mkulima anakuwa na matarajio makubwa. Anakuwa na matarajio, anavumilia. Mbegu inaweza ikaota, ile mbegu inapokuwa inaota inafika mahali labda ile mbegu wadudu wanaanza kunyemelea yale nani. Mkulima huwa hayaacha akasema, wadudu wameshaanza kunyemelea, ngoja niache, nitalima mwakani, siendelee na hii. Hapana, huwa anatafuta tiba kwamba nifanye nini ili aendelee kukua. Huwa anatafuta nini? Tiba, afanye nini ili aendelee kukua. Yanapokuwa anawekea dawa, yanapokuwa kuwa anaona kwamba yamedhoofika, anatafuta aweke mbolea ili awe na afya. Yanapokuwa mpaka yanapokuja kuvuna. Haleluya. Ndivyo ambavyo sisi tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, tulipokuwa na maombi ya siku 21, tunatakiwa tuvumilie. Tunapokutana na Mungu, kukutana na Mungu kuona hali inazidi kuwa mbaya. Uomba Mungu akusaidie kitu, lakini hali inazidi kuwa mbaya. Hutakiwi kuacha tarajio lako. Unatakiwa kufanya ni kutafuta ufanye nini. Kuna wakati ni kupambana, kupigana. Unajua kabisa Mungu ameshasema, nimeshaweka mbegu yangu ya maombi. Ile mbegu yangu ili ikue, ni lazima nipambane. Haleluya. Ni lazima upambane, ni lazima upigane vya kutosha. Kuna wakati wa kupigana, kuna wakati wa kuingia na kuendelea kuipalilia kwa maombi, kuendelea kuomba na kuomba. Hiyo ni huku unatarajia kitu, kupata kitu mahali pale. Haleluya. Kuna mfano wa mkulima, kuna mfano wa mkulima. Mkulima ile mbegu tunaona kwamba inapokuwa imeliwa wadudu, huwa haiachi akasema imeshaharibika, mimi naiacha hivi hivi. Hapana. Huwa anaweka dawa ili kuua wale wadudu. Anapoweka dawa kuua wale wadudu, anapokuwa anaendelea kutarajia kupata mazao, huwa hakati tamaa. Akasema sasa sipati tena mazao, anaendelea kutarajia. Kwa hiyo haijalishi umekutana na hali ya namna gani, haijalishi mambo gani utakayokutana nayo wakati ukiendelea kutoka maombi haya, mambo gani utakayokutana nayo, yale yote utakayokutana nayo, wewe endelea kuweka tarajio, endelea kuwa mvumilivu. Yeye amesema mkulima huwa anavumilia mvua ya kwanza mpaka ya mwisho, mpaka anapokuja kuvuna. Na sisi tunataka tuvumilie, tukae katika uvumilivu. Mtu ambaye anatarajiwa huwa ni mvumilivu. Haleluya. Ni mvumilivu. Mtu ambaye anatarajio huwa ni mvumilivu. Tukiangalia kuna yule mwanamke katika Biblia, katika kitabu cha Luka 15, Luka 15 mstari wa kwanza mpaka wa pili, hebu soma leo.
Basi watoza ushuru wote Mwisho akamnung'unikia akasema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo asiyewaacha wale 15?
Luka 18. Luka 18 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikiliza asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao.
Haleluya. Huyu mama aliyekuwa akimwendea huyu kadhi dhalimu, yule mama alipokuwa akimwendea, kuna majibu ambayo alikuwa anayapata, majibu ambayo alikuwa yanakatisha tamaa. Alikuwa anaenda kwa huyu hakimu ili apate haki. Yamkini alikuwa anajibiwa majibu ambayo alikuwa anakatisha tamaa. Angekuwa ni mtu mwingine angeamua kuacha, lakini huyu mama kwa sababu alikuwa na tarajio la kupata haki, apate haki yake, nia yake kubwa ni haki yake. Yeye alikwenda pale akisema, nakwenda kuchukua haki yangu, vitu vingine sijui, hakimu atakavyonijibu mimi sijui, lakini ninachokitaka ni haki yangu. Ndio maana hakuacha kwenda. Kila alipojibiwa vibaya alimwendea, kila alipojibiwa vibaya alimwendea, mpaka yule hakimu alipochoka. Haleluya! Ndio maana nasema kwenye matarajio tunapaswa kuwa wavumilivu. Kuna mambo unaweza kukutana nayo ambayo ni ya kukatisha tamaa. Kama huyu mama mjane alikutana na mambo mengi kule hakimu ya kukatisha tamaa, lakini hakukubali kukatishwa tamaa, hakukubali kuacha kwenda kumfuatafuata ile kazi. Aliendelea kumfuata mpaka alipopata haki yake. Na sisi tusikubali, hata kama tumeomba tunaona kwamba mambo hayaendi, umeomba unaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya, usikubali kukatishwa tamaa. Jiweke tarajio lako, mwamini huyu Mungu, jua kwamba nililoliomba lazima mwaka huu litimie, lazima litatimia. Nenda mbele za Mungu, endelea kumweleza Mungu, endelea kuomba, endelea kupambana hata atakapotimia. Haleluya. Tusikate. Huyu mama angekata tamaa asingepata haki yake. Angeenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akasema huyu hakimu ananijibu vibaya sana, siwezi kwenda tena. Asingepata haki yake, angekosa haki yake. Lakini hakuacha kwenda, hata kama alimjua vibaya hakuacha. Wewe hata kama utaona mambo yanazidi kuwa mabaya, kwa mfano ni ugonjwa, unaona kuna anazidi kuumwa, mambo yanazidi kuwa mabaya, usiache kwenda kwa Mungu. Anasema yeye hataacha kufanya nini? Kusema pale hataacha kufanya nini?
Kuomba daima.
Anasema kwamba tunatakiwa tuende tumuombe daima. Anasema yeye atafanya vizuri kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, tunapokuwa katika tumetoka kwenye haya maombi, lazima tuliweke tarajio letu, lazima tuwe na matumaini, tujue kwamba hakika lazima tunapata. Na matumaini yetu haya inasema kwamba lazima tuwe wavumilivu, maana kwa moto adui shetani tunasema ni baba wa uongo. Yeye siku zote anatuonyesha uongo, anatutumainisha uongo. Angalia ulichokuwa unategemea nini, ona mambo yanavyokwenda. Uliomba mwaka huu uwe hivi, angalia unavyokwenda. Usikubali. Yeye ni muongo siku zote. Mungu wetu yeye anasema ukweli. Anasema yeye anasema nini? Ukweli. Yeye ni mwaminifu. Yeye anaposema atafanya. Haleluya. Amekupa neno, kamatia neno hilo. Nimesema kwamba unapokuwa kulia, Mungu atakupa neno. Unapokuwa hilo neno, lishikilie hilo neno. Omba na hilo neno. Pambana mpaka utakapofanya nini? Utakapopata. Usikate tamaa, usiache, usirudi nyuma. Haleluya. Mtu mwenye matarajio anakuwa mtu wa imani. Mtu ambaye ana tarajio, nimesema ni mtu mwenye imani, anaamini. Haleluya. Unapokuwa na matarajio, unakuwa Na imani, wamwamini Mungu, kile alichokisema unajua lazima kitafanyika. Lazima kitafanyika. Mungu amesema hivi. Kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la nani? La Kristo. Neno la Kristo limesema, nimesikia limesema hivi. Umesikia madhabahuni neno limesema hivi kwa ajili yako. Mungu amesema kwa ajili yako hivi. Lazima ulikamate na kuliamini. Usipoliamini matarajio yako hayawezi, huwezi ukaendelea kutarajia. Lakini wa kumwamini Mungu lazima tuwe watu wa imani, maana tunasema matarajio. Mtu mwenye matarajio anakuwa ni mtu wa imani. Unapokuwa unatarajia lazima uwe mtu wa imani. Unapotarajia kitu uamini, hata kama umekutana na hali gani, yaani hata kama hujaona, kwamba kuamini sio lazima ukione. Unaweza kuwa hukioni lakini unaamini kitu ambacho hakipo. Unaambia Mungu atakuponya. Hujauona uponyaji, lakini lazima uamini kwamba uponyaji upo. Haleluya. Lazima uamini kwamba uponyaji upo. Lazima uamini kwamba Mungu atafanya. Tukiangalia mfano mwingine ni mfano wa Eliya. Eliya wakati mvua hainyeshi miaka 3, Mungu akamtokea akamwambia, nenda kwa Ahabu, mwambie mvua itanyesha. Eliya akaenda kwa Ahabu, alikuwa na imani, alimwamini Mungu, akaenda. Hakuna mvua, hakuna dalili, lakini alienda akamwambia kwamba mvua itafanya itanyesha. Lakini Eliya hakuacha, pamoja kumwambia, alipomwambia kwamba mvua itanyesha, hakuacha kuomba, alipanda mlimani. Haleluya. Alikwenda mlimani, akafika pale akaomba mara ya kwanza, akamwambia mtumishi wake kaangalie kuna nini. Akaenda akamwambia sioni kitu. Hakuacha, bado akaendelea na imani. Akaomba mara ya pili, akamwambia nenda kaangalie kuna nini. Akaenda akaangalia, akamwambia sioni chochote. Akamwambia, na Mungu ameshamwambia kwamba kuna mvua nyingi. Kwa sababu ya nini? Ya mvua. Ana sauti ya nini? Ya mvua. Lakini hakuna mvua iliyotokea. Lakini Eliya kwa sababu alijua kwamba Mungu ni mwaminifu, anaposema lazima atende, akamwamini Mungu. Alirudi tena mara ya nne, akamwambia kaangalie, akamwambia asione chochote. Alikuwa ni mtu mwingine hapo, alisema labda nisikie vibaya, inawezekana Mungu amesema vibaya. Bwana anasema kwamba inatupasa tumwamini Mungu, tusikate tamaa, tusirudishwe nyuma, tuamini kile ambacho Mungu alichokisema lazima atakitenda. Kama ametangaza kwamba mwaka huu hakutakuwa na ajali, tumwamini Mungu, hakika hakutakuwa na ajali. Amesema mwaka huu utakuwa ni mwaka, tumwamini Mungu, lazima tumwamini. Kama jinsi ambavyo Eliya aliweza kumwamini Mungu, alipomwambia nenda, maana kuna sauti nyingi ya mvua, akaenda akamwambia Ahabu, lakini bado akarudi mara ya tano, akamwambia mtumishi wake kaangalia. Alipoenda akakuta hakuna mvua, hakuna hata dalili ya mvua, hakuna hata dalili ya kitu. Akaja tena, akarudi tena, akajua Mungu ni mwaminifu, kwa sababu amesema lazima atatenda. Yeye alichokuwa anasimamia, Mungu ni mwaminifu, kwa sababu amesema lazima atatenda. Kwa hiyo akarudi tena mara ya saba, akamwambia kaangalie, akamwambia nimeona wingu kama mkono wa mtu. Akamwambia sawa. Akajua tayari imeshakuwa. Haleluya, imeshatokea katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo mwana wa Mungu, lisiwepo jambo la kukatisha tamaa, lisiwepo jambo la kusababisha imani yako ikashuka, imani yako ukashindwa kumwamini Mungu, ukamwona Mungu sio mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Hebu unapomwendea, tusikate tamaa, tumwendee kila wakati, kila wakati tuende mbele za Mungu. Unapoona jambo halijawa, hebu kuwa kama Eliya, alipoona halijawa alirudi tena kwa Mungu. Unapoona jambo halijawa, rudi kwa Mungu, mwendee Mungu. Unapoona jambo halijawa, rudi tena kwa Mungu, mwendee Mungu. Unapoona bado, nenda, usiache, usikate tamaa. Kila wakati nenda, halijawa nenda, hakuna haja ya kukata tamaa. Eliya angekuwa ni mtu wa kukata tamaa, angekata tamaa mapema, hata mara ya tatu au mara ya nne. Hapa nimeambiwa uongo, hapa Mungu amesema uongo, lakini alijua Mungu ni mwaminifu, huwa hasemi uongo, anaposema amesema. Na sababu tuna imani ya namna hiyo, tuwe na matarajio kwa Mungu anaposema kwamba mimi nitakuponya, hakika atakuponya wewe, hata itokee hali ya namna gani. Nimesema hata itokee hali ya namna gani. Eliya haikujalisha kwamba hakuona chochote. Alipotuma mtumishi wake Lazima ifanye nini? Inyeshe. Kwa hiyo hata iwe ni mara ngapi, iwe umeomba mara ngapi, bado una jambo liko pale pale, nenda tena. Umeomba bado jambo liko pale pale, nenda tena. Weka tarajio kwa Mungu, mwamini Mungu. Haleluya. Mtu mwenye matarajio anakuwa mtu wa shukrani. Haleluya. Mtu mwenye tarajio ni mtu mwenye shukrani. Mtu mwenye shukrani. Maombi haya siku 21 yamekwisha. Hata kama hakuna jambo lolote lililotendeka, mshukuru Mungu kwa sababu una matarajio. Unamshukuru Mungu na kushukuru Mungu kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu. Umesema katika neno lako ya kwamba wewe sio mwanadamu hata useme uongo. Ninakushukuru kwa sababu haya yote Mungu utatenda. Unakuwa ni mtu mwenye matarajio, ni mtu mwenye shukrani, sio mtu wa manunguniko. Haleluya. Wana wa Mungu, tukienda katika manunguniko na kuanza kunungunika ya kwamba nimeomba siku 21 nimefunga, sijala kabisa, nimekuwa mtu wa kujitoa, nimeacha kazi zangu, nimeenda kanisani, lakini sioni kinachoendelea. Mtu wa Mungu hapendi unapokuwa mtu wa manunguniko, mtu ambaye hamwamini Mungu. Tunaambia kwamba mtu ambaye hamwamini Mungu, Mungu anamuona kwamba anamdharau. Anamdharau. Ndio maana alimuuliza Musa wakati wale wa Israeli wanamnungunikia, akasema hao watu watanidharau mpaka lini? Mpaka lini hao watu watanidharau? Wataendelea kunidharau mpaka lini? Kwa nini hao watu wanadharau? Kwa sababu wamekuwa ni watu wa manunguniko. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusiwe watu wa manunguniko. Ukiwa mtu wa manunguniko, Mungu hatafanya, hatatenda kwako. Lile uliomba utaona watu wengine wanafanyiwa, lakini kwako halipo, kwa sababu ya manunguniko unayofanya. Wana wa Israeli waliangamizwa kwa sababu ya nini? Ya manunguniko. Na Mungu akaona watu wananidharau kwa sababu ya manunguniko. Manunguniko yanasababisha Mungu anaona huyu mtu haniamini na ananidharau. Usiwe uwe mtu wa shukrani kwa kila anachokifanya Mungu. Hata kama hajatenda, mshukuru. Mwambie Mungu asante. Najua Mungu utafanya. Najua utatenda. Najua umetenda kwa fulani. Nilisikia fulani anashuhudia kanisani. Anasema umetenda hili jambo kwake kwa sababu umemponya, umemsaidia. Najua na kwangu Mungu zamu yangu itafika, utatenda, hutaniacha. Unakuwa unamuuliza Mungu, unamshukuru. Ana kweli huyu mtu ana matarajio, huyu mtu ana imani. Mungu anafurahia kukuona, atalifanya hilo jambo. Haleluya. Lakini ukiwa mtu wa manunguniko, Mungu atakuona kama unamdharau na hatalifanya. Hatalifanya. Tunaona Israeli walivyokuwa wakimnungunikia Mungu, wakanungunika kwa Musa, wakasema umetutoa kule nchi ya Misri. Pamoja na yale yote Mungu aliyofanya, hawakuwa watu wa shukrani. Hawakutaka kumshukuru Mungu. Hata pamoja na kwamba wamefanyiwa mambo mengi huku nyuma. Wamepita kwenye bahari ya Shamu, wakaona matendo makuu, kwanza kutolewa nchi ya Misri. Hakuna ile mapigo yaliyotokea kule, hawakuona. Wamefika katika bahari, Mungu akawavusha, akaipasua ile bahari, akaweka ukuta. Jambo la ajabu, jambo la muujiza. Lakini walipokutana na vitu vigumu, walipokutana na jaribu nyingine, walisahau. Walisahau kabisa kwamba tulitendewa hichi, wakaanza kunung'unika. Hawakuwa na shukrani kumshukuru Mungu. Tunakushukuru. Walitakiwa mshukuru Mungu. Mwambie Mungu tunakushukuru, ulitutoa katika nchi ya Misri, ukatufikisha katika bahari ya Shamu, ukatupitisha. Na hapa Mungu utafanya, unajua utatenda, utatupa chakula. Lakini hawakuweza kufanya hivyo. Walichofanya walianza kulalamika, wakasema umetutoa kule, tulikuwa tunakula matikiti, tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula hivi, bora ungetuacha tuendelee kuteseka, bora ungetuacha tuendelee kufanya hivi. Ndivyo ambavyo hata Wakristo wa leo tumekuwa watu wa kulalamika kwa bora ningebaki tu kule duniani, au bora nisingeomba tu. Hizi siku 21 nimeomba za nini? Sioni matokeo, sioni linalofanyika. Ni bora ningeendelea shughuli zangu, laiti ningeenda kwenye biashara zangu, ningeingiza hata 10,000, ningeingiza hata 20,000, saa hizi ningeshafanya hichi. Anakuwa mtu wa kulalamika namna hiyo. Mungu hata kutendea. Haleluya. Hatafanya utakapokuwa mtu wa kulalamika, lakini ukiwa mtu wa shukrani, Mungu atafanya. Hebu fanya uwe mtu wa shukrani, mshukuru Mungu, kumwambia asante kwa hilo fanya, asante Baba.
Anajua kabisa lazima hichi kitu kifanyike. Kwa hiyo hawezi akanung'unika kwa sababu ana tarajio, anajua hichi kitu kitakuwa. Kwa hiyo lazima awe mtu wa shukrani, lazima amshukuru Mungu, lazima moyo wake uwe ni moyo wa furaha wenye shukrani kwa Mungu, maana anajua Mungu atatenda. Haleluya. Mtu mwenye matarajio lazima atolee Mungu sadaka, lazima atoe dhabihu. Mtu ambaye ana matarajio, maana anajua nitapata, lazima afanye nini? Amtolee Mungu dhabihu, lazima atoe. Kwa hiyo kwa kipindi hichi nimesema kwamba lazima mtolee Mungu dhabihu, ili kwamba, kwa sababu una matarajio kwamba nitapata. Kwa hiyo unatoa Mungu kwa dhabihu hii, unaunganisha na dhabihu ili kwamba Mungu afanye. Mtu mwenye matarajio anamtolea Mungu dhabihu, anatoa sadaka mbele za Mungu kwa sababu ana matarajio kwamba Mungu lazima atafanya, lazima Mungu atanitendea. Kwa hiyo anajua hili nililoomba mbele za Mungu litafanyika. Mtu ambaye hana matarajio anajua kwamba niongeze na sadaka, lazima anajua nitapoteza, nimepoteza muda, halafu naongeza na sadaka juu, haiwezekani. Lakini mwenye matarajio anajua Mungu atafanya. Kwa hiyo niongeze na hii sadaka, niongeze na hii dhabihu ili Mungu atende. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu tunapaswa kujua kwamba mtu mwenye matarajio hakati tamaa, haachi kabisa kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya. Hamwachi Mungu, hamnung'unikii Mungu. Nimesema kwamba mtu mwenye matarajio siku zote anakuwa ni mtu wa shukrani. Mtu mwenye matarajio lazima atoe sadaka. Mtu mwenye matarajio anakuwa ni mtu wa imani. Mtu mwenye matarajio anakuwa ni mvumilivu. Unapokuwa ni mvumilivu, unapokuwa unatoa sadaka, unapokuwa na shukrani, Mungu akiangalia namna hiyo, hakika hataacha kukusaidia. Hataacha kukusaidia. Ndio maana nimesema kwamba mwaka huu unapomaliza haya maombi, tumemaliza siku 21, lazima kuwe na vitu vya kufanya ili vikusaidie Mungu aweze kufanya. Utakapokuwa mtulivu, unakuwa na matarajio. Kwa matarajio huko unakuwa ni mtu wa shukrani, unakuwa ni mtu wa kutoa sadaka, unakuwa ni mtu wa imani. Hakika mambo yako yatakwenda vizuri. Mungu atakusikia na atafanya. Utakapoacha kunung'unika, utakapoacha kukata tamaa na kurudi nyuma, Mungu atafanya. Haleluya. Mungu awabariki.